Bandari kwetu, atengeneze bandari Goziba tusafiri.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi Ngonyani atafuatiwa na Mheshimiwa Miraji Saidi Mtaturu. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kusimama hapa leo. Mheshimiwa Spika, nami naomba niwe miongoni mwa wachangiaji kwenye hoja hii ya kuridhia kuanzisha mahusiano ya nchi hizi mbili, Tanzania na Dubai, kwa ajili ya swala la uwekezaji kwenye bandari yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi naona kwamba jambo hili limechelewa, yaani kwamba mchakato huu umechelewa kuanzishwa. Nilikuwa nategemea Mheshimiwa Spika, jambo hili lingekuja mapema sana, mara tu baada ya kuanza ujenzi wa Standard Gauge Railway. Mheshimiwa Spika, naomba tu niseme kwamba katika bandari yetu ya Tanzania mpaka sasa hivi, pamoja na kuwa bandari yetu hii imezungukwa na nchi mbalimbali ambazo kimsingi ndio wateja wetu, Uganda, Kongo, Zambia, Malawi, Mozambiki, Rwanda, Burundi, tuna bahati sana. Lakini pia niseme mpaka sasa hivi katika bandari yetu ya Tanzania, uwezo wa bandari yetu kuleta makontena kwa mwaka mmoja, mwaka 2021 na kwenda mpaka 2022, makontena ni 820 tu ambayo yaliweza kupakuliwa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini ukilinganisha na nchi ya Dubai ambako ndiko mwekezaji huyu tunayemzungumzia, DP World, ambako yeye yuko na anafanya kazi, bandari ya Dubai sasa hivi inatoa makontena 24,000 kwa mwaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kwamba wenzetu wako mbali sana, lakini pia kwa kuwa 24 milioni lakini kwa kuwa tayari tumeshawekeza pesa nyingi sana kwenye Standard Gauge Railway, zaidi ya trilioni 6 ambazo zinaenda kuwekezwa kwenye SGR. Kwa hiyo niombe nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba iko haja ya kufanya maandalizi mazuri ili kutengeneza mnyororo mzuri kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam iweze kuongezewa uwezo na hatimaye sasa Standard Gauge Railway itakapokuwa tayari imeunganishwa vipande vyote, sasa iweze kupokea mzigo kutoka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam na kusafirisha kwenye nchi hizo nilizozitaja. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo mimi nataka niseme, kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana. Wenzangu wamesema, lakini na mimi naomba niseme kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na upotoshaji kwamba kwenye huu mkataba ambao tunauzungumzia leo hakutakuwa na marekebisho yoyote. Mimi naomba wapotoshaji hao wasifanye jambo hilo, kwa sababu wanafanya kwa makusudi na wanatambua kwamba kwenye ule mkataba kuna ibara ya 22 ambayo imejipambanua vizuri, imewekwa wazi kwamba marekebisho yoyote yanaweza yakafanyika wakati wowote. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwenye swala la TEHAMA. Kwenye swala la TEHAMA ni sehemu nyeti sana. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwenye eneo la TEHAMA hawa wenzetu IGA wawepo, lakini pia TCRA wawepo, kwa sababu mifumo hii tukiacha iwe free kwa mwekezaji itakuwa ni hatari sana kwa usalama wa nchi yetu. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, naomba niseme Watanzania wenzangu, Watanzania sisi kama ambavyo mnatambua, mmetupa ridhaa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko hapa kwa niaba yenu kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri na hakuna jambo litakaloharibika.
Kama ambavyo mlituamini, tunaomba muendelee kutuamini. Lakini kama ambavyo mnamwamini Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba pia muendelee kumwamini kwa sababu anasimamia misingi ya sheria na misingi ya utawala bora. Hakuna kitu chochote kitakachokwenda tofauti. Lakini pia Mheshimiwa Spika, umoja wetu ni lazima tuuzingatie sana. Tusigawike eti kwa sababu ya swala hili la bandari hii ambayo inakwenda kupata mwekezaji baada ya michakato hii yote kwenda. Mheshimiwa Spika, naomba nimuombe sana Mheshimiwa Rais wangu, kwa kweli asitolewe kwenye reli ya maandalizi na mchakato huu wa kuelekea uwekezaji mkubwa kwa taifa hili. Wako wanasiasa uchwara ambao wanapita kila maeneo huko kupotosha, na wana kazi maalumu ya kuhakikisha kwamba wanamtoa rais wetu kwenye reli ili asiweze kusimama imara katika swala hili la uwekezaji wa bandari kama ambavyo nimezungumza. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika wako madalali. Hawa madalali wamekuwa wakitusumbua sana katika nchi yetu, na wengine ni majirani zetu. Tuwaombe watuachie nchi yetu, tufanye shughuli zetu kwa salama na amani, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata wakati tulipokuwa tuna mchakato wa Ngorongoro Conservation kuhamisha wananchi kule kuwapeleka kule Tanga, napo waliingilia wakaanza kuleta kelele, wakaanza kuleta vurugu. Hatuhitaji mtu yeyote aje atuingilie kwenye nchi yetu. Mwacheni Dr. Samia Suluhu Hassan afanye kazi yake vizuri ipasavyo, na kwa vyovyote vile wanatuonea wivu, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu yuko imara, anafanya kazi vizuri sana, amesimama vizuri sana katika kufungua masuala yote ya kiuchumi katika nchi hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa uwekezaji huu ukifanyika katika nchi yetu ya Tanzania, maana yake tunaenda kuingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo lazima wawe na wivu katika masuala mazima ya kiuchumi. Na hawa madalali wa kisiasa, Mheshimiwa Spika, tunawaomba sana, kama wamechukuliwa, wamelipwa pesa, basi waangalie mambo yao, wasiingilie masuala haya ambayo ni masuala yenye afya katika uchumi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno hayo machache, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru na ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Miraji Saidi Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita.